Bwana, nipo zangu mtaani na kikubwa tunaangazia mchezo wa drafti, na leo tupo kwenye viwanja vya Mama Samia na hapa ni chama cha drafti mkoa wa Arusha, na tumebahatika kukutana na katibu wa chama hiki au tawi hili. Yeye atajitambulisha and then tutapiga naye story mbili tatu, kubwa ikiwa ni mashindano madogo haya ya kujiandaa na mashindano makubwa ambayo hufanyika kila mwisho wa mwezi, na raundi hii itafanyika kuanzia tarehe 26 mpaka 30. Bwana katibu, kwanza nimefurahi kukutana na wewe.
Asante sana, karibu sana.
Ujitambulishe jina lako na wewe ni katibu na ni nini haswa malengo ya mashindano haya, na najua kwamba hawa wote ni timu moja na mwisho wa mwezi ndio mtafanya lile jambo lenu kubwa.
Sawa. Kwa majina naitwa Ramadhani Msuya. Mimi ni mratibu wa mashindano ya draft mkoa wa Arusha. Kwa hapo unavyoona sasa hivi tuna mashindano, ni mashindano madogo ambayo ni warm up tunaita kwenye klabu hii ya CCM uwanja wa Mama Samia, na kila mwisho wa mwezi tunafanyaga mashindano makubwa ambayo yanaanzaga kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 30 inafanyika fainali. Kwa hiyo mashindano ni mazuri kama unavyoona, yana hamasa kubwa, watu wanajitolea kwa wingi, na kama unavyoona watu wa kutosha na bado wanaongezeka wengine, kwa hiyo mashindano yako vizuri sana.
Yeah. Ni nini haswa lengo la kuanzishwa kwa chama hiki cha drafti kwa mkoa wa Arusha, na watu walipokeaje wazo hilo na mmefikia malengo yenu?
Kwanza mkoa wa Arusha ndo chama cha kwanza kusajiliwa kitaifa. Yenyewe iliuona mchezo wa drafti kama fursa.
Yeah.
Kwa hiyo ilivyopeleka ile lengo lake mbele, ikashawishi mikoa mingine ikaweza kujisajili.
Yeah.
Kwa hiyo hichi ni chama mama, yani kwamba ndo kimezaa vyama vingine vyote kwenye taifa. Kwa hiyo mchezo wa draft tunautizama zaidi kama fursa ya vijana wengi, tunaotoa kwenye ule mchezo ulikuwa unaonekana kama watu ambao hawanakosa kazi, wahuni na kadhalika. Sasa hivi tunaotaka uwe ni mchezo rasmi ambaye utaibua vipaji, utakuwa ni fursa na itakuwa ni ajira kwa watu wengine.
Wanaonekana hapa kidogo ni wazee na watu ambao umri umeenda, siwaoni hasa vijana wakijitokeza kwenye mchezo huu. Mwitikio wa vijana umekuwaje, na mchezo huu pia unaweza ukawa ni fursa ya ajira kwa vijana?
Mwanzo ulikuwa ni mchezo wa watu waliostaafu ambao hawana kazi.
Yeah.
Kwa sasa hivi sasa umebadilika, kama unavyoona vijana wanaanza kujitokeza, japokuwa ni vile vile changamoto ni ile ile kwamba baada ya watu kumaliza shughuli zao, kwa sababu hapa wakija hawapati chochote. Kwa baada ya shughuli zao ndo wanakuja. Lakini kwa sasa hivi tunataka iwe ni ajira, kwamba akija mtu kufanya mazoezi ama kucheza, baada ya muda ajue kwamba ni namna gani mchezo huu utamfaidisha yeye na familia yake. Kwa hiyo tunawashawishi vijana, japo wadhamini ni kwa shida, lakini tunawapata baadhi wanaweka kitu chochote, wanawavutia vijana, na kama unavyoona vijana wanajifunza kwa wingi na wanatoa changamoto kubwa sana kwa wazee.
Yes, tunazungumzia mwitikio wa vijana wenye umri kati ya miaka 28, 18 mpaka 25. Upoje? Sababu watu wanaonekana kwenye chama hiki ni watu ambao wameshavuka miaka 25 na kuendelea. Mwitikio wa lile kundi la vijana ambao ndio nguvu kazi ni ukoje? Ni kwamba hawaupendi mchezo au ni nyie hamjaweka mipango thabiti kwa ajili ya kuwapata?
Kama nilivyokuambia, mchezo wa draft ulikuwa unajulikana kama ni mchezo wa kupoteza muda.
Yeah.
Kwa hiyo kuwapata vijana ambao walikuwa wana shughuli zao, kuwaweka kwa haraka haraka kwenye mchezo ambaye hautawalipa. Sawa, maana maisha ni magumu, watu wanapambania maisha yao.
Yeah.
Kwa hiyo kuwavutia vijana hao kwa wakati ili wajifunze imekuwa ni ngumu kidogo, ndo changamoto ambayo tunapambana nayo. Ili tuweze kuivuka changamoto hiyo kwa kiasi fulani, tumeanza kuisogelea ile namna fulani kama kupata kipato kidogo, japo ni kidogo, hakiwezi kukidhi mahitaji ya mtu, lakini kuna namna fulani tumeanza kuwavutia.
Yeah.
Kwa mfano kama unavyoona kwa sasa hivi ni mchanganyiko, vijana wadogo wapo, na mpango wetu ni kwenda hadi mashuleni kuwafikia wale vijana wadogo kabisa kuanzia shule ya msingi.
Yeah.
Kwa hiyo kwa maana hiyo tunatamani serikali itusapoti tuweze kufikia malengo yetu, na structure hizo zipo kwenye vyombo ambavyo ni salama na vitatufikisha huko tunapoenda bila shaka.
Umuhimu wa mchezo wa draft kwa jamii labda.
Draft kwanza ni afya ya ubongo.
Yeah.
Ile ni mchezo wa kufikiria, ni mchezo wa kupanga plani. Kwa hiyo draft kwa ujumla Kwanza ukiuweka katika ile, kwanza unaondoa makundi mabovu, maana unakuta hapa kuna watu ambao mida hiyo walikuwa wanaenda baa, mida hiyo walikuwa wanaenda labda kufanya vitu ambavyo sio sahihi, lakini ukiwaweka hapa ni burudani, inaondoa stresi, inawakusanya, inawaweka pamoja, inajenga urafiki, yani unakuwa inaondoa mambo mengi katika mitaa. Ukiweza kuwavutia na vijana, kuna vijana wengi hapa ni wahuni walikuwa mida hii wanalewa.
Yeah.
Lakini kwa kuwa haendi kulewa tena, anakuja kwenye mchezo wa draft, anaachana na ule ulevi wake wa kunywa pombe, labda kutumia mihadarati. Kwa hiyo mpaka hapo tumeanza kufanikiwa. Tukiwaweza kuwavutia vijana wote wakaupenda mchezo huu, naamini utatoa makundi mabaya sana huko mitaani.
Mwisho kabisa, wito wako kwa watu ambao walikuwa na udharau mchezo wa drafti na kuona ni mchezo wa watu waliokosa kazi na watu wasio na majukumu, wasio wajibikaji, wito wako ni upi na una kipi cha kuwaambia?
Kitu cha kwanza wakaribie sana, waone ni namna gani mchezo huu unafanyika kistaarabu na ni mchezo wa kuvutia, unapendeza sana juu ya maneno, maana mchezo wa draft unahusisha maneno ya utani ambayo yanawafurahisha, ni kama uchekeshaji, ushindani, kuwepo.
Yeah.
Yani umewavutia watu wengi. Kuna watu ambao wanakuja kudhamini, sio wachezaji wala sio nini, wanakuja kudhamini hata kuweka chochote ambacho ndio watu wanashindania kutokana na upenzi tu wa ule. Kwa hiyo tunawashauri kabisa kwamba ni mchezo salama, hauna uhuni, sio upotezaji wa muda, na tunatarajia mchezo huu kuwa fursa na uwatoe vijana wengi katika hilo, kama vile michezo mingi na mingine inavyofanya kuwalipa, na uwe ni mchezo kabisa rasmi.
Bwana, huyu ni Ramadhani Msuya ambaye ni katibu wa chama cha drafti kinaitwa CCM, na huu ni uwanja wa Mama Samia. Hii ni warm up inafanyika kujiandaa na michuano mikubwa ambayo hufanyika kila mwisho wa mwezi, na raundi hii ni tarehe 26 mpaka 30 ya mwezi huu wa 8. Bwana, baada ya kupiga story na Ramadhani Msuya ambaye ni katibu mratibu wa chama hiki cha drafti na klabu hii ya CCM uwanja wa Mama Samia.
Ratibu.
Sasa hivi niko na Meshaki Akio, yeye ndiye kiongozi wa timu hii, atatuelezea mipango wa timu yake na umuhimu wa kuongeza wachezaji. Bwana Meshaki, mambo vipi?
Mambo ni poa.
Wewe ni kiongozi wa timu hii ya CCM hapa. Kwanza unazungumziaje mashindano yanayokuja na ushindani ambao wachezaji wanaonyesha kwenye warm up?
Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu mashindano haya yamekuja, yameleta changamoto kubwa, na nilisikia muda fulani unamuuliza Ramadhani Msuya kuhusu mwamko wa vijana.
Yes.
Ni kweli vijana sasa hivi wamejitahidi kuja kwa wingi, sababu hata ukiangalia hapa hivi kuna baadhi ya vijana ambao wapo na kuna vijana wengine huwa wanashirikia mashindano yametamkwa leo, wamekuja leo, mdhamini amekuja leo, lakini mashindano yale ya kila mwisho wa mwezi wengi wanaokuja hapa ni vijana na wanaochukua zile zawadi ni vijana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini pia kwenye timu yetu tuna zoezi la kusajili wanachama. Kwa hiyo wale vijana wengi naona ni vijana wamekuja kujisajili kwenye klabu yetu hapa hivi, na tunashukuru Mungu kwa kuwa mwamko umekuwa mkubwa na tunaendelea kuwasajili mpaka sasa hivi.
Yeah.
Kwa yule kijana yote ambaye anajua kuwa draft, anajua kucheza, na hata kama sio unajua, ukiwa unahitaji kujifunza, wapo walimu wazuri sana hapa wa kufundisha, unajua vizuri kabisa.
Yeah. Ni vigezo gani mnavipokea kwa mtu na kuna ada yoyote labda ya kujisajili kwenye timu yenu?
Ya ada ipo, unalipa ada kila mwezi, tunalipa shilingi 1000 kwenye klabu yetu, lakini pia kuchukua fomu ya kujiunga pia ni shilingi 1000, na hiyo ina pia hiyo hela inatusaidia kwenye mambo mengi, na ndo tunachofanya kama kuendeleza klabu yetu hivi.
Yeah. Na mnapataje mapato kwenye timu yenu ili mjiandae na mashindano na kuweza kutoa zawadi kwenye michuano ya ndani ambayo nimeambiwa inaitwa warm up?
Ya kwenye michuano baadhi ni wadhamini wanajitokeza papo kwa papo, na michuano mingine wana chama cha draft mkoa kinaleta mashindano hayo, lakini pia kwenye zile ada ambazo wanalipa shilingi 1000 kila mwezi, tunaona tukishafika kiwango fulani, tunaona hichi pia tukirudishe kwa wanachama wetu washindanie kama zawadi kwao. Kwa hiyo kwa hapo ndio tunavyoenda kwa namna hiyo.
Nyie kama timu ya CCM na mnaotumia uwanja wa Mama Samia, mmewahi kucheza mechi zingine za kirafiki labda na watu kutoka matawi mengine?
Ya tunacheza na mashindano, alishawahi kuja mashindano makubwa hapa, yalishirikisha vilabu vingi Lemara, Ngarenaro na hapa kwenye timu yetu, maana ndio timu ambazo zilizopo katika mkoa wetu wa Arusha kwa sasa hivi. Yalikuwa ni mashindano ya mwaka jana nadhani, na tulipata bingwa, na mashindano yalishirikisha wachezaji wengi sana na yalicheza kwa muda mrefu.
Na tukaweza kucheza mechi za kirafiki na wachezaji wakapata michezo mizuri, na wengi sasa hivi wamejifunza kutokana na ile mashindano yaliyochezwa kwa kipindi kile.
Nyie kama CCM uwanja wa Mama Samia mmejiandaje na michuano ya tarehe 26 mpaka 30?
Ya, hiyo michuano tumeshajiandaa tangu yani yanavyoisha mashindano huwa tunajiandaa kwa ajili ya mashindano mengine. Sisi hatupoi kabisa hapa hivi. Yani yanavyoisha leo, kesho yake tunaanza kujiandaa kwa ajili ya mashindano mengine, kwa sababu hapa tayari tumeshajiandaa. Ni wachezaji tunawasubiria wengine waendelee kujisajili, lakini tayari wengine wameshajisajili kwenye mashindano hayo. Ya.
Bwana, huyu ni Meshack Akio na amenyoosha maelezo ni kwa namna gani chama lake la CCM uwanja wa Mama Samia wamejiandaa na michuano itakayoanza tarehe 26 mwezi wa 8 mpaka tarehe 30. Mimi ni Johnson Nasari.